Kitambaa cheupe leo kimeingia tope leo. Kitambaa cheupe leo kimeingia tope leo.
Brother, nikwambie hii nyumba sasa ilinichukua kama miaka 3 ndio nikajenga.
Yeah. Ah.
Ah.
Lakini nafanya mara uko na pesa.
Ah, si pesa.
Ah.
Pale uliniokoa huko town. Nilikuwa na mpango lakini sema tu kwa maisha ilikuwa inanipeleka kidogo kidogo.
Yeah.
Nikitumia mama pesa akani. Okay brother, sina budi kukukaribisha ndani.
Yeah. Ah, asante.
Yeah.
Ah, sehemu nzuri sana. Kijana mdogo kumiliki nyumba.
Hivi ni kawaida. Ah, japokuwa kuna shemeji yako huku ndani.
Ah, kuna mchumba.
Yeah.
Ah.
Zamani.
Maana hii ni maendeleo. Kuwa na shemeji ni jambo la busara kwa wanaume. Kwa muda kidogo tu ushamaliza kuweka nyumba, ushamaliza kila kitu, ushatengeneza hadi gate. Yaani kwa muda mfupi sana.
Ah, unajua sasa nyumba nini hizi zina ni bidii za mwanamke. Mwanamke wangu alinipa ujasiri nini nini, alafu kunisukuma ile. Nikaamua nikaweka nyumba, nikaweka geti, na bado ananisukuma niweke vitu vingi zaidi.
Ah, patamu hapo, unajua kupata makazi hivi na ukiangalia vijana.
Nilikwambia ukipata mtoto mzuri, muhifadhi vizuri, akikusukuma sukuma utaendelesha kazi.
Yeah. Ah, kama mtoto.
Yeah. Nilikwambia maisha hayataki haraka. Why? Why?
Karibuni ndani. Karibu mgeni.
Asante.
Why?
Naam.
Huyu ndiye rafiki yangu niliyekutambulisha kwake wakati ile. Kwambia wakati nilikuwa huko mjini alikuwa akiniweka kwake, natulia, nafanya kazi. Sasa leo nimemleta nyumbani, maana amekuja huku, itakuwa ni vyema akijijulisha mwenyewe.
Right. Mimi naitwa RP.
Mke wangu.
Okay. Nahitaji.
Yes bro.
Yeah.
Vipi?
Good, good.
Habari za asubuhi?
I'm fine, I'm good.
Yeah.
Yeah.
Sasa nilikuwa nataka nitoe taarifa. Nilikuwa nataka nitoe taarifa kwamba
Unaondoka?
umeotea. Kweli naondoka.
Ah, nilijua.
Nilitaka nikuache na mke wangu.
Ah.
Ah, ah, alafu mke wangu, huyu rafiki yangu ni kama ndugu yangu sana.
Naam.
Sasa akitaka kitu mfanyie.
Sawa mume wangu.
Yeah. Sawa, wacha mimi niwakimbie.
Haya, twendani.
Sawa sawa.
Sawa bro. One love, one team. Kichwa changu kinaniuma sana.
Haya, acha nikuangalie dawa.
Ah, hamna haja ya dawa. Ah, wewe ndio dawa.
Mimi dawa?
Namaanisha, unajua mimi ni rafiki ya mpenzi wako na sidhani kama anastahili kuwa na mtoto mzuri kama wewe.
Ai, jamani, lakini mimi nampenda.
Unampenda lakini hakupendi.
Naam.
Hapo kuna message, text. Hii ni yeye alikuwa anatumia. Unaona? Hakupendi. Na.
Sina mahali pa kukaa. Ni vile tu nilikuja kumtembelea, lakini bahati nzuri nikakutana na malaika. Umenifurahisha moyo wangu, umenivutia sana. Ninahisi wewe ni mtu mzuri ambaye ninafaa kuenda na yeye mbali, ukapate maisha mazuri, ukaenjoy, ukapate kile kitu. Huyu hana lolote, ana chichi tu.
Nampenda mume wangu.
Hata mimi nampenda mamangu, lakini sipo na yeye, yuko nyumbani. Kwa hiyo nadhani utanielewa tu.
Like, okay, sawa.
No, usibadilishe mawazo, unaona? Nimeokota dodo.
Rafiki yangu ndo malipo ananilipa.
No, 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 no.